Lift your hands to heaven.
Inua mikono yako kuelekea mbinguni.
The song says, I know I can make it.
Wimbo unajua kwamba ninajua naweza.
I know I can stand.
Naweza kusimama.
Let us sing it once and then I pray.
Basi imbe tena niombe.
Make that confession.
Ukakiri hivyo.
I know that I can make it.
I know.
I know that I can stand. No matter what may come my way. My life is in your hands.
I know.
I know that I can take it. I know I can stand. No matter what may come my way. My life is in your hands.
I know.
I know that I can make it.
Hallelujah.
I know that I can stand. No matter what may come my way. My life is in your hands.
Can you confess it with your mouth?
Kikiri kwa mdomo wako.
Can you speak it with your mouth?
Uongee kwa kinywa chako
That you know you can stand.
ya kwamba unajua waweza kusimama.
You know you can make it.
Unajua unaweza kushinda.
Even when it looks so hard,
Ikionekana ni ngumu,
you know that you can make it.
wajua ya kwamba unaweza kushinda.
Declare like you are very sure
Kwa hivyo basi omba kama mhudumu, unaweza kufanya, ya kwamba unaweza, ya kwamba unaweza, kwa jina la Bwana.
that you can make it. That you can make it. That you can make it. In the name of the Lord. No matter what comes your way,
Haijalishi kile kinachokuja kwa njia yako.
I know my life is in the hands of the Lord.
Najua maisha yangu yamo kwa mikono ya Mungu na ninaweza.
And I can make it. I can make it.
Najua naweza.
One more time, let us sing.
Basi tuimbe mara nyingine moja.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I know that I can make it.
Hallelujah.
I know that I can stand.
No matter what.
No matter what may come my way. My life is in your hands.
Lift your hands and say, I know, I know.
I know that I can make it.
I know Jesus.
I know that I can stand.
No matter what.
No matter what may come my way. My life is in your hands.
Lift up your hands to heaven.
Inua mikono yako juu.
Our Father, in the name of Jesus,
Baba yetu, kwa jina la Yesu,
can take it.
tunajua ya kwamba tunaweza kushinda.
We know that we can stand.
Tunajua ya kwamba tunaweza kusimama.
No matter what comes our way,
Haijalishi kile kinakuja njiani mwetu.
our lives are in your safe hands.
Maisha yetu yako katika mikono yako.
Father, we thank you for this session of the word.
Bwana, tunakushukuru kwa kipindi hichi cha neno.
Thank you for everybody under my voice.
Asante kwa kila mtu aliye chini ya sauti yangu.
Some are watching online.
Wengine wanatazama mtandao.
Others are right here in this chapel.
Wengine wako hapa katika kanisa hili.
I release special blessings
Ninaachilia baraka special
on every believer in the name of Jesus.
juu ya kila muumini kwa jina la Yesu.
Even those who are going to see the message later,
Hata wale ambao wataona ujumbe huu baadaye,
we are speaking special blessings in the mighty name of the Lord.
tunaongea baraka special kwa jina kuu la Bwana.
There is what you want us to hear.
Kuna kile ambacho wataka tusikie.
I pray that you may make it possible
Naomba ili ukakiwezeshe kiwe inawezekana kwetu tukaweze kusikia kwa jina la Yesu.
for us to hear it in the name of Jesus. Everybody who is suffering sickness,
Mtu ambaye anaugua,
I declare healing.
natangaza uponyaji.
Anybody who is crossroads,
Yeyote ambaye yuko katika njia panda,
I speak a voice in Jesus' name.
naongea sauti kwa jina la Yesu.
Anybody under the cage of the enemy,
Yeyote ambaye yuko katika mtego wa adui,
I speak an open door in Jesus' name.
naongea mlango wazi kwa jina la Yesu. Inua maisha yetu, inua mioyo yetu,
Lift our hearts to experience your presence in the mighty name of the Lord.
tukapatane na uwepo wako kwa jina kuu la Bwana.
We pray this in Jesus' name.
Naomba hayo kwa jina la Yesu.
Amen. Give the Lord a hand.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen.
Thank you. We may take our seats in the presence of the Lord.
Asanteni, tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana.
We began our series on rising above your limitations.
Basi tukaanza mafundisho yanayofuatana kuhusu kuinuka juu ya vizuizi,
That was on Friday.
na hiyo ilikuwa Ijumaa,
And we did part 1.
na tukashughulikia sehemu ya kwanza.
I pray that we go to part 2.
Basi naomba hili tuingie katika awamu ya pili,
And in the next few minutes, God is going to bless us.
na kwa dakika zingine chache basi Mungu atatubariki.
Judges chapter 16, verse 1 to 3.
Waamuzi sura ni ya 16 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3.
This is about Samson.
Haya ni kuhusu Samsoni.
One day, Samson went to Gaza, where he saw a prostitute. He went in to spend the night with her.
Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake.
Verse number 2.
Mstari ni wa pili.
The people of Gaza were told Samson is here, so they surrounded the place and lay in wait for him all night at the city gate. They made no move during the night, saying, "At dawn we will kill him."
Mstari wa pili, watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira wakamvizia usiku kucha penye lango la mji. Wakanyamaza kimya usiku kucha wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua.
So for just information in that verse, Samson is surrounded by the enemies of his anointing.
Na hivyo basi, kwa kuwapasha habari ni kwamba katika mstari huu Samsoni amezungukwa na maadui wa hatima yake.
And remember, we are talking about rising above our limitations.
Nakumbuka tunaongea kuhusu kwenda juu ya vizuizi vyetu,
A moment when you can stay above and the limitations are under you.
wakati ambapo unaweza kusalia juu na vizuizi viko chini yako.
So we can say that Samson is under some kind of a limitation because the people of Gaza were looking for him because of the strength he had, and they are at the city gate, so he knew that he cannot come out.
Kwa hivyo watu wa Gaza wakamzunguka pale wakiwa wanafahamu zile nguvu yuko nazo, na hivyo basi wakamzungukia pale, na hivyo basi akawa ndani ya kizuizi ili asiweze kutoka.
He knew that by the natural power, he cannot come out of where he was.
Akajua kupitia nguvu za asili hawezi akatoka nje.
And that one happens to us believers.
Na hiyo inatendeka kwetu waumini.
When something is happening and we know by the wisdom we have, by the education we have, by the money we have, by the medicine we are taking, we cannot come out of that situation by our natural ability.
Basi ukiwa tunajua tuko kwa jambo, na kupitia kwa pesa zetu, kupitia kwa elimu yetu, kupitia uwezo wetu na ujuzi wetu, kupitia maarifa yetu, tunajua ya kwamba hatuwezi kutoka kwa jambo hilo.
Samson was in that kind of a situation.
Sasa Samsoni akajipata katika hali ya aina hiyo.
I don't want to go to the issue of the prostitute. That's a story for another day.
Sitaki kunyemelea na kuingilia jambo kuhusu huyo kahaba, hilo ni hadithi ya siku nyingine.
But I want us to concentrate on this limitation.
Lakini ningependa tujikite katika hiki kizuizi.
In verse 3, the Bible says,
Mstari wa 3 Biblia inasema,
"But Samson lay there only until the middle of the night.
Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku.
Look at the action that he took.
Angalia ile hatua ambayo alichukua.
The security team of Gaza is outside.
Kikundi cha ulinzi cha Gaza kiko pale nje.
They are waiting for him the entire night, seated strategically.
Wamemngojea pale nje wakiwa wameketi, wakimngojea kwa hali, kwa sababu wameweka mkakati.
This is a man who had seen the Lord.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa amemwona Bwana.
Before we come to that verse again, I want us to go back to chapter 13.
Basi kabla hatujarudi mstari ule ule, ningependa turudi katika sura ya 13.
In chapter 13, verse 25, the Bible says,
Sura ya 13 mstari wa 25, Biblia inasema,
after he was born and he grew, the Spirit of the Lord began to stir him while he was in Mahaneh Dan.
baada ya kuzaliwa na kukua, basi mstari unasema Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Mahane-dani.
That is how it began.
Na hivyo ndivyo ilivyoanza.
That he was a Nazarite.
Ya kwanza yeye alikuwa Mnazariti.
A Nazarite is somebody who has been set apart.
Mnaziri ni mtu ambaye ametengwa.
Somebody who is consecrated and set apart.
Mtu ambaye ametakaswa na ameteuliwa.
Born in the family of Manoah.
Akiwa amezaliwa katika familia ya Manoa.
After the mother was barren for many years,
Baada ya mama yake kuwa tasa kwa miaka mingi,
the angel of the Lord came and said, you are going to get a son and he will be a Nazarite.
Malaika wa Bwana akawatembelea na akawaambia, wewe utapata mwana Mnaziri.
The moment that prophecy came,
Wakati huo unabii ulipokuja,
there is something I'm communicating.
kuna kitu ambacho nawasilisha.
The moment Manoah heard that particular prophecy,
Wakati Manoa aliposikia unabii huo,
the Bible says he took a goat and offered a sacrifice.
Biblia inasema kwamba alimtoa mbuzi na akatoa dhabihu.
The prophecy was not enough.
Sasa unabii haukuwa wa kutosha,
But that prophecy was sealed by a sacrifice.
lakini unabii ule ukatiwa muhuri kwa dhabihu.
And Samson is now grown under that circumstance.
Na sasa Samsoni amekulia katika eneo la aina hiyo,
And the Spirit of the Lord was upon him.
naye Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa juu yake.
I came to declare from today,
Nilikuja kutangaza kutoka leo
by the prophetic word of this altar,
kwa neno la kiunabii la madhabahu haya,
the Spirit of the Lord is going to be upon you.
Roho Mtakatifu wa Mungu atakuwa juu yako.
Few people are believing what I'm saying.
Watu wachache ndio wanaamini kile ninasema.
I'm saying from today, the Spirit of the Lord will be upon you.
Ninasema kutoka leo, Roho wa Bwana atakuwa juu yako,
And he will begin to stir you
naye ataanza kukuchokoza
inside you, inside your belly.
ndani yako, ndani ya tumbo lako.
The Spirit of the Lord will begin to stir you.
Roho wa Mungu ataanza kukukoroga,
And the Lord will begin to use you
naye Bwana ataanza kukutumia
to break all the limitations in your life
vizuizi vyote katika maisha yako,
and to raise above your limitations.
kuinua juu zaidi ya vizuizi vyako.
The Spirit of the Lord
Roho wa Mungu
is one of the key vehicles
ni kipengee cha muhimu
which makes you rise above limitation.
ambacho kinakusababisha ukaende juu ya vizuizi.
Receive the power of the Holy Ghost.
Pokeeni nguvu za Roho Mtakatifu.
Jesus only pressed upon his disciples
Yesu tu alifanya kuwapulizia wanafunzi na wakapokea Roho Mtakatifu.
and they received the Holy Ghost. Today I am pronouncing, receive the Holy Ghost.
Leo inasema pokeeni Roho Mtakatifu.
May the Holy Ghost begin to stir you.
Roho Mtakatifu na aanze kukuchokoza.
When this happened, in Judges chapter 14,
Jambo hili likitendeka katika Waamuzi 14,
from verse 5, he was going to an engagement ceremony with the father and the mother.
alizaliwa katika sherehe za kuunganika pamoja na mama na baba yake.
He went down to Timnah together with his father and mother.
Basi akaenda chini kule mahali katika shamba la mama yake na baba yake.
The Spirit was upon him.
Mtakatifu alikuwa juu yake.
As who is in the media team? I mean verse 5. As they approached the vineyard of Timnah, suddenly a young lion came roaring towards him.
Wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama mwana simba akamgurumia.
There are some people here.
Kunao watu hapa,
When I was meditating last night, early this morning, I felt this conviction.
nilipokuwa na tafakari asubuhi sana ya leo, nikahisi ushawishi.
There is a lion
Kunaye simba
roaring towards you.
anayeguruma akikuelekea.
I came with a word from heaven.
Nimekuja na neno kutoka mbinguni.
You are going to tear that lion in the name of Jesus.
Wewe utamrarua huyo simba kwa jina la Yesu.
Now that the Spirit of the Lord is upon you, you are going to tear them.
Na sasa kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu yuko juu yako, utaenda kumrarua.
Look at verse 6.
Angalia mstari wa 6.
The Spirit of the Lord came upon him in power.
Roho ya Bwana akamjilia kwa nguvu.
Some of the things which are going to happen to you between now and December.
Baadhi ya vitu ambavyo vitakutendekea kati ya sasa na Disemba,
Listen to the Spirit of God.
sikiliza Roho Mtakatifu wa Mungu.
He will be coming upon you in power.
Atakuja juu yako kwa nguvu,
So that he tore the lion apart with his bare hands, as he might have torn a young goat.
ili akaweze kumpasua yule mwana simba kama vile anaweza kumpasua mwanambuzi.
Who are you, lion, against the anointed?
Wewe simba ni nani kinyume ya aliyetiwa mafuta?
Every lion against you.
Kila simba aliye kinyume nawe,
Every lion of sorcery.
kila simba wa uchawi, kila simba wa
Every lion of poverty. Every lion of death.
kila simba wa mauti,
Every lion of miscarriage.
kila simba wa utasa,
Every lion of defeat and failure.
kila simba wa kushindwa na kuanguka.
I feel the power of the Holy Ghost in the house.
Nahisi nguvu za Roho Mtakatifu katika nyumba.
I declare this afternoon,
Tangaza la siri,
you are going to tear it down.
wewe utaenda kuipasua.
It is not even your pastor who is going to tear it down.
Hata sio mchungaji wako ambaye ataenda kumpasua chini.
As long as the power of the Holy Ghost is upon your life,
Kama nguvu za Roho Mtakatifu ziko juu ya maisha yako,
you are going to tear them down in the name of Jesus.
wewe utaenda kuyararua chini
Like you've torn a young goat.
kama vile unampasua mwanambuzi.
May this anointing come upon your life.
Na upako huu uje juu ya maisha yako,
I declare you shall not be a loser.
na kutangazia kwamba hutakuwa mshindwa.
They thought worked against you, thinking you are going to be a loser. Every roaring lion is going to be torn by your bare hands in the name of Jesus.
Walifikiria kile wanapanga wanakuangusha, lakini kila simba anayeguruma utaenda kumpasua kwa jina la Yesu.
May the power of the Holy Ghost rest upon you.
Na nguvu za Roho Mtakatifu zikaje juu yako.
May the Holy Ghost come upon you in power.
Roho Mtakatifu akakujia kwa nguvu.
As we move to our city of dominion,
Tunapoingia katika mji wetu wa utawala,
any power of a lion fighting us,
nguvu ya simba inayotupiga,
I want you to prepare yourself.
ningependa ujiandae mwenyewe.
We are going to tear it down
Tutaenda kuirarua chini kwa jina kuu la Yesu.
in the mighty name of the Lord. Every lion roaring against your health,
Kila simba anayeguruma kinyume na afya yako,
I have a conviction this afternoon.
ninao shawishi alasiri ya leo,
You are going to tear it down.
Wewe utaenda kuipasua.
That is the power flowing from this altar
Hizo ndizo nguvu ambazo zinatiririka kutoka kwenye madhabahu haya.
to where you are seated, to where you are watching from.
Kufika mahali unapoketi, kufika mahali ambapo unatazama, pokea nguvu hizo kwa jina la Yesu.
Receive that power in the name of Jesus. As you step into Monday this week,
Unapoingia Jumatatu asubuhi wiki,
any new lion coming against you.
kila simba anayekuja njiani mwako. Thank you Jesus.
Every new lion, I said every new lion.
Nimesema kila simba jipya,
Because there are new lions coming against you.
kwa sababu kuna masimba ambayo ni mapya ambayo yanakuja kwako.
You shall tear it down.
Wewe utaenda kuyapasua chini.
And nobody will know. I said nobody will know.
Na nimesema kwamba hakuna mtu atajua.
Nobody will know.
Hakuna mtu atayejua.
Take hold of COVID-19 right now.
Wewe ushike sasa corona.
Begin to tear it down.
Anza sasa kumpasua, kumrarua.
I refuse to go to the ICU.
Nakataa kwenda katika chumba cha
Tear it down.
wewe ukairarua chini kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Nobody in your family shall go to the ICU because of COVID-19.
Hakuna mtu katika familia ataingia katika chumba cha mauti kwa sababu ya corona.
I feel like tearing lions.
Nahisi kama kurarua masimba, masimba wa kushindwa, simba wa maskini, simba wa kushindwa,
Lions of defeat. Lions of poverty. Lions of failure. Lions of unfinished projects.
simba ya miradi isiyokamilika, simba ya madeni.
Lions of debts. We came this morning to tear them down, to tear them down.
Tumekuja asubuhi ya kuyararua chini.
We cannot live under lions.
Hatuwezi ishi chini ya masimba.
Some lions come to make women widows
Masimba mengine anakuja kuwafanya kina mama kuwa wajane
and to make some men widowers,
na kufanya wanaume wengine wajane,
to make some children orphans.
kufanya watoto wengine mayatima.
Every lion coming to cause any of those things,
Kila simba anayekuja kusababisha hayo, tunamrarua alasiri ya leo
we are tearing it down this afternoon in the mighty name of the Lord, because the power of the Holy Ghost has come upon our life.
kwa jina kuu la Bwana, kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu zimekuja juu ya maisha yetu.
Somebody pray in tongues if you can.
Ukaombe kwa ndimi kama unaweza, ukayararue, ukayararue,
Tear them down. Tear them down. Mention every lion by name.
ukataje kila simba kwa jina.
Lions of drunkenness in your family.
Masimba ya ulevi katika familia,
Demons of poverty, hear the word of the Lord.
mapepo ya umaskini katika familia,
We are tearing them down.
tunayararua,
We are tearing them down by the power of the Holy Ghost.
tunayararua chini kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
I want you to take action and tear them down.
Ningependa uchukue na uyararue chini.
You are a Nazarite.
Wewe ni mnaziri, wewe umepakwa.
You are anointed. No lion can fight an anointed man.
Hakuna simba anayepigana mtu.
Samson was anointed.
Samsoni alikuwa amepakwa, Eli alikuwa amepakwa
He was anointed to tear lions down.
kuyarua masimba chini.
No lion in this city is going to stand the anointing flowing from the house.
Hakuna simba katika mji ataweza kusimama kinyume na mafuta.
No lion in your business is going to stand this anointing.
Hakuna simba katika biashara yako ataweza kustahimili.
Receive this anointing for tearing lions down.
Pokeeni upako huu wa kurarua simba chini,
Limitations of lions.
vizuizi vya simba.
Somebody undress them in the name of Jesus.
Mtu ukabiliane nao na waongeleshe, wewe uyaongeleshe.
Undress them, undress them. If they are coming to your family, we came to deal with them.
Kama anakuja kwa jamii yako, tumekuja kukabiliana na wao kwa hekima yetu, lakini kwa upako wa Roho Mtakatifu
Not by our own wisdom, but by the anointing of the Holy Ghost. We tear them down in the mighty name of the Lord.
tunayararua chini, jina kuu la Bwana.
Father, we thank you for making the way.
Bwana, nakushukuru kwa kutengeneza njia.
Thank you for making the way. Rakata shikalababo.
Thank you Jesus.
They are being torn down in the name of Jesus.
Yameraruriwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. They are getting torn.
Yalikuwa yanararuliwa, yalikuwa yanararuliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu.
They are getting torn by the power of the Holy Ghost. In the name of Jesus. Thank you, God.
Asante Mungu, tunakuheshimu, Tunakuinua kwa jina la Yesu.
We honor you. We exalt you. In Jesus' name. Say amen.
Semeni amina.
Amen.
Amen.
You can sit for a minute.
Naweza kuketi kwa dakika.
He tore that lion
Akamrarua yule simba
like a young goat.
kama mwanambuzi.
This anointing is making our work easier.
Upako huu unasababisha kazi yetu iwe rahisi.
Yesterday I got a revelation
Jana nikapokea ufunuo
that what we are doing now
ya kwamba kile tunafanya sasa
shall not be a struggle anymore.
hakitakuwa jambo la kung'ang'ana tena.
He never struggled to tear the lion down.
Yeye hakung'ang'ana hata kumrarua yule simba chini.
When we get the verse, let me know.
Ukinipatia mstari wacha nijue.
That is 14 verse 6.
Hiyo ni kitabu cha Waamuzi 14 mstari wa 6.
The Bible says, but he told neither his father nor his mother what he had done.
Biblia inanakili kwamba wala hakuwa na kitu chochote, lakini hakuwaambia mama yake na baba yake aliyoyafanya.
Verse. Is there a way you can remove that somewhere here? Verse 8, the Bible says, some time later, he went back to marry her. Yes, he turned aside to look at the lion's carcass, and in it he saw a swarm of bees and some honey.
Mstari wa 8, kisha baadaye akarudi ili kumtwaa, naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba, na tazama nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali.
So inside the carcass of the lion, later there was honey.
Na hivyo basi ndani ya mzoga wa simba baadaye kulikuwa na asali.
He scooped it and ate it
Yeye akaichota na akaila,
and gave to his parents to eat.
na akawapa vile vile wazazi wake waweze kula.
That one is very clear.
Sasa hiyo ni wazi kabisa
That nothing that you touch
ya kwamba hakuna kitu ambacho unashika
will become a waste.
kitakuwa kitu ambacho sio cha maana.
I wish I got somebody with a revelation.
Laiti ningalipata mtu ambaye yuko na ufunuo,
Even the carcass was not a waste.
hata ule mzoga haukuwa kitu ambacho hakina maana.
I prayed early this morning at 2 a.m.
Nikaomba asubuhi sana, saa 8 asubuhi,
And the Lord revealed to me
naye Bwana akanifunulia
that as we continue to undergo or to undertake our daily businesses,
ya kwamba tukiendelea na kushughulikia yale mambo yetu ya kila siku,
our time shall not be wasted.
wakati wetu hautaharibiwa.
Nobody shall waste your time.
Hakuna mtu atakayeharibu wakati wako.
No con man shall waste your time.
Hakuna conman ambaye ataharibu wakati wako.
You shall not invest in nothing and lose time.
Wewe hautawekeza kwa chochote na upoteze wakati.
Even your money, you are not going to lose it.
Hata pesa zako hautazipoteza.
Girls, you are not going to lose your emotions on men who are cheating you.
Wasichana mabinti, hamtapoteza hisia zenu kwa watu ambao hawana hisia kwenu.
You will pursue a degree, it is going to pay you.
Mtatafuta degree na itawalipa.
Whatever you do, it shall pay.
Chochote unachofanya kitalipa.
And for days, this carcass was there.
Na kwa siku ambazo huu mzoga ulikuwepo,
Receive this revelation.
pokeeni ufunuo huu.
Today the Lord told me, there is a grace he is going to release.
Leo hii Bwana akaniambia kunayo neema ambayo ataachilia,
The grace of preservation.
neema ya kuhifadhiwa.
This one is not written here in the Bible.
Hii haijanakiliwa katika Biblia.
Receive that revelation.
Pokeeni ufunuo huu,
The grace of preservation.
neema ya kuhifadhiwa.
Your health shall be preserved.
Afya yako itahifadhiwa,
Your family shall be preserved.
jamii yako itawekwa.
Your money will be preserved.
Pesa zako zitahifadhiwa.
You are not going to lose your memory.
Wewe hautapoteza akili yako.
There shall be the grace of preservation.
Kutakuwepo na neema ya kuhifadhiwa.
Lift up your two hands.
Inueni mikono yenu miwili.
I release this grace upon your family, upon your brothers and sisters, upon your parents who are alive.
Naachilia neema hii juu ya familia yako, juu ya dada zako na kaka zako, juu ya wazazi wako ambao
They shall be preserved.
watahifadhiwa.
What kills old people shall not kill them.
Kile ambacho kinawaua wazee hakitawaua.
The diseases which destroy old people
Yale magonjwa ambayo yanaharibu watu
shall not destroy them.
hayatawaharibu.
And every kind of an attack in your family lineage
Na kila aina ya shambulio katika maisha yako ya kimababu zako
is getting torn from today, torn from today.
inararuka kutoka leo.
And by this grace, the grace of preservation,
Na kupitia neema hii, neema ya kuhifadhiwa,
your family and all the members shall be preserved.
familia yako na washirika wote watahifadhiwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I disconnect you now from the spirit of destruction.
Na kutenganisha sasa kutokana na roho wa kuharibu,
And I connect you to the grace of preservation.
na kuunganisha kwa neema ya kuhifadhiwa kwa jina kuu la Bwana.
In the mighty name of the Lord. This carcass remained there, and there was preservation.
Sasa mzoga huu ulisalia hapo na kukawa na kuhifadhiwa.
Bees came in.
Hata nyuki wakaingia ndani,
They made honey from that carcass, and the people benefited from the same.
wakatengeneza asali ndani ya mzoga, na watu wakanufaika kutoka kwa hili,
From what looked like a carcass, from what looked like a waste, there was something to eat.
kutokana na kile ambacho kilionekana mzoga, kile ambacho kilionekana kile kitu, kulikuwa na kitu cha kula.
I speak to your wasted years.
Pia na miaka yako iliyoharibika
There shall be a restoration.
kutakuwa na urejesho.
They have looked at you and said, how will I benefit?
Labda walikuangalia wakasema, sasa huyu atafaidika namna gani?
I came to say, the grace of preservation is going to restore you.
Nimekuja kusema neema ya kuhifadhiwa itakurejesha, itarejesha miaka yako,
Is going to restore your years. And there shall be no waste in your life from now until the close of age.
na hakutakuwa na kuharibiwa katika maisha yako kutoka leo mpaka mwisho wa maisha.
You are rising up against every limitation.
Wewe unainuka juu kinyume na kila kizuizi.
All the limitations will be under your feet.
Vizuizi vyote vitakuwa chini ya miguu yako.
Receive it from this altar.
Ipokeeni kutoka
The grace of preservation in the name of Jesus.
kwa neema ya kuhifadhiwa kwa jina la Yesu.
And right now, you remain disconnected.
Na sasa utakaa ukiwa huku,
I said disconnected from every spirit of destruction in the mighty name of the Lord.
nimesema ukiwa haumetenganishwa kutokana na kila roho ya kuharibu kwa jina kuu la Bwana.
Receive it in Jesus' mighty name.
Ipokeeni kwa jina kuu la Yesu.
Begin to thank him for that grace.
Anza kumshukuru kwa sababu ya hiyo neema.
Tell him thank you for that grace.
Mwambie shukurani kwa hiyo neema.
Thank you for that grace.
Asante kwa hiyo neema.
The grace of preservation.
Neema ya kuhifadhiwa.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Hallelujah. Give the Lord a hand clap.
Haleluya, piga Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Take me to the original verse.
Nirudishe ule mstari wa mwanzo.
We read part A only.
Tulisoma sehemu ya kwanza pekee yake.
Try to release the voice a bit. Second verse.
Mstari wa pili.
I think, yes. Now, take me to verse 3.
Basi nipeleke mstari wa 3.
But Samson lay there until the middle of the night.
Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane
Then he got up.
na akaamka.
KJV. KJV. Yes. Then he took the doors of the gate of the city.
Basi akaishika milango ya lango la mji.
The gate of a city.
Mlango wa mji.
The limitation was the gate.
Kizuizi kilikuwa ni lango.
Look at Isaiah 45 verse 2.
Angalia kitabu cha Isaya 45 mstari wa 2.
The message to the anointed Cyrus.
Ujumbe wa Cyrus ambaye ametiwa mafuta.
I will go before thee,
Mimi nitaenda mbele zako,
you the anointed one of God,
wewe ambaye ametiwa mafuta na Bwana,
and make the crooked places straight.
na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Sit in these shoes.
Ukiwa umeketi katika viatu hivi, ukiwa unavalia viatu hivi,
Fit in these shoes. I will break in pieces the gates of brass
mimi nitavunja mlango za chuma
and cut in sunder the bars of iron.
na nikatanishe vyuma.
Every gate limiting you
Kila lango ambalo linakuzuia
shall be cut
litavunjwa katika vipande vipande.
into pieces. In verse 2, the Bible says,
Mstari wa pili Biblia inanakili.
verse 3,
Mstari wa 3,
and I will give thee the treasures of darkness.
nami nitakupa hazina ya gizani.
Rabakataya.
Haleluya.
The treasures of darkness.
Hazina za gizani.
When the gates are removed, you shall enter into your treasures.
Wakati malango yameondolewa, wewe utaingia kwenye hazina zako.
Anything limiting your treasure,
Chochote ambacho cha kuzuia na hazina yako,
every darkness limiting your treasure,
kila giza ambayo inakuzuia hazina yako,
every kind of offense limiting your treasure.
kila aina ya fence ambayo inazuia hazina yako.
Stop there and look at Job 19:8.
Simama hapo angalia Ayubu 19 mstari wa 8.
The same KJV.
Hiyo KJV tu.
He hath fenced up my way that I cannot pass.
Yeye ameweka hua katika njia yangu, ukuta kwamba siwezi nikapenya.
And he hath set darkness in my paths.
Na hata ameweka giza katika sehemu zangu.
I came to make a prayer.
Nimekuja kufanya maombi.
Every iron fence against you shall be cut in the name of Jesus.
Kila hua la chuma kinyume na wewe utavunjwa kwa jina la Yesu.
And where you were not able to pass, you are going to pass.
Na pale ambapo wewe utapitia hapo.
Look at this darkness.
Angalia hii aina ya giza.
When the brass and the iron gates are removed,
Wakati lango la chuma na shaba limeondolewa,
where there was darkness, there will be light.
pale ambapo kulikuwa na giza kutakuwa na nuru.
I see light in your life.
Naona nuru katika maisha yako.
I see light in your life.
Naona mwangaza katika maisha yako.
And whatever was in that darkness.
Na chochote kilichokuwa kwenye hiyo giza.
Now we go to Isaiah chapter 45 verse 3.
Turudi sasa Isaya 45 mstari wa 3.
Whatever was in that darkness.
Chochote kilichokuwa katika giza hiyo.
Now there is a problem across there.
Sasa hapo kuna shida hapo.
I will give thee the treasures of where there was darkness, there are your treasures. The gate has been removed. You are going to be given the treasures of darkness.
Basi pale ambapo kulikuwa na malango, malango yameondolewa, hivyo basi utapatiwa hazina za gizani.
Listen to this.
Sikiliza hii.
And the hidden riches.
Na hata mali zilizofichwa.
The problem of the church.
Sasa shida ya kanisa.
Some riches have been hidden because of gates, because of gates.
Baadhi ya mali nyingine kwa sababu ya malango.
But now whatever is in the secret places is being handed over to us
Lakini chochote ambacho kiko katika maeneo ya siri kinapeanwa kwetu kwa utukufu wake Mungu,
for the glory of God. That thou mayest know that I, the Lord, which I call thee by name, I am the God of CCI.
ili upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa CCI.
We are making a difference.
Sasa tunaleta tofauti.
The lowest shall be 1,000.
Ile ya chini sana itakuwa na 1000 kwa jina kuu la Bwana.
In the mighty name of the Lord. Now take me to Judges, where we were.
Nirudishe katika kitabu cha Waamuzi mahali tulikuwa, sura ya 16.
Chapter 16, yes.
Sura ya 16.
And Samson lay there till midnight.
Naye Samsoni akalala hapo mpaka usiku katikati.
And they took the doors of the gate of the city.
Basi na akaishika milango ya lango la mji.
I want you to stand on your 2 feet to exercise this.
Ningependa sasa usimame ili tufanyishe hii kazi.
Around 8 years ago, we did it. We are going to do it.
Miaka iliyopita tulifanyia hapa na tutaifanya.
He took hold of the two posts. Let us stand well and hold the two posts of the gates.
Sasa tusimame vizuri, tushike ile vizingiti viwili vya milango.
The gate which has hindered us.
Yale malango ambayo yametuzuia.
The gate of sorcery. The gate of generational curses.
Malango ya uchawi. Malango ya laana za vizazi.
The gate of poverty.
Malango ya umaskini.
The gate of witchcraft.
Malango ya uchawi.
The gate of incurable diseases.
Malawi ya magonjwa.
Let us get hold of those gates.
Tushike malango hayo.
Let us now uproot. Let us.
Sasa tuyang'oe, sasa tuyang'oe.
Come on, somebody uproot.
Sasa mtu yang'oe.
Somebody uproot.
Mtu ayang'oe.
Lift the gates.
Yainue malango.
Lift the gates.
Inua malango.
Put them above your head.
Yaweke juu ya kichwa chako.
And the Bible says, and he went away with them.
Naye akaenda nayo.
Start going away with them.
Anza kutembea nayo.
Start going away with them.
Anza kutembea nayo.
All the bars, go away with them.
Ukatembea ukiyashika juu.
Put them on your shoulders.
Ukayaweke juu ya mabega.
And carry them up to the top of the hill of Hebron.
Na akayabeba juu kule kilele cha mlima.
We are now going to Hebron.
Sasa tunaenda Hebroni.
We are going to Hebron.
Sasa tunaingia Hebroni.
Your Hebron is your Golgotha.
Hebroni yako ndiyo Golgotha yako.
Where the cross of Jesus is.
Msalaba wa Yesu ulipo.
You are taking them to the cross.
Unayapeleka kwenye msalaba.
Now lift them from your shoulders.
Sasa yainue kutoka mabegani.
You are now standing at Hebron.
Sasa unasimama Hebron.
Put them there in the name of the Father, the Son, the Holy Ghost.
Yaweke kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
Celebrate, celebrate.
Shangilieni, shangilieni.
You have no gates. You have no gates.
Sasa una malango sasa.
You have no gates.
Sasa hubebi malango.
You have no gates.
Sasa una malango.
Celebrate.
Shangilieni.
Your life is gateless. There are no gates.
Hakuna malango.
There are no gates.
Hakuna malango.
There are no gates.
Hakuna malango.
There are no gates.
Malango.
There are no gates.
Hakuna malango.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina kuu la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
The gate that was limiting you,
Lango ambalo lilikuwa linamzuia.
symbolically, you've taken it to Hebron.
Kwa ishara, umelichukua ukalipeleka Hebroni.
If anything comes over your life, tell them my gate is at Hebron.
Kama kuna kitu kitakuja juu ya maisha yako, yaambieni malango yangu yako Hebroni.
The old man of Gaza.
Wazee wa Gaza,
Tusele twangaza kwa lugha ya Kiswahili, tusele twangaza.
wale wazee wa Gaza
Twatiwe bautu adhamitie.
waliachwa hapo wakiwa na vinywa wazi,
Twetele tuwae Samson.
wakingojea kumuua Samson.
Tusele tutwithito tuyutesa.
Hao wazee wamekuwa kukutesa.
Noko kuya kana twitiwa twathamĩtie.
Nimekuja kuambia utawacha wakiwa vinywa wazi, wakiwa hapo kwa
Twitiwa baunge itine. Twitiwa bauto yombosya.
watatu hapo wakiwa, watatu hapo wakisinzia, wanazidi kusinzia,
Twitiwa bauto yombosya. Tuendee na kuombosya. Tuendee na uthua nthunu.
wanaenda kusinzia, wanataka kukuroga.
Tuyenda ukuoa. Ithiitwa twange iti Hebron.
Tumepeleka
Somebody say,
Shangilia.
hallelujah.
Hallelujah.
That is why you hear, read the label, I have gone. Soma lebo.
Hii ndio sababu sasa ukasome lebo nyuma.
Soma kibwauni na Hebron.
Nimeenda. Soma kitu, mimi nimeenda Hebroni.
Hebron ni baba utangiyo wakwa.
Hebroni pana wokovu wangu.
Hebron ni baba wikwatyo wakwa.
Hebroni kuna matumaini yangu.
Hebron ni baba wibitho wakwa.
Hebroni kuna mificho yangu.
Tusele na tumama tiwaimo yombo siani nazi.
Wazee achoni pale mkisinzia, mimi nimeenda. Hallelujah.
Amen.
Amen.
We are going to surprise the witches.
Tutawashangaza wachawi.
You know, they thought we are going to stop.
Unajua walifikiria
We are coming out with the gate.
tunatoka nje na malango. Mtu ambaye anabeba malango wote akangojewa.
Eka ubita na kueka ubita, eka ubita, eka ubita na.
Anapita pamoja na wewe. Anapita na wewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are becoming unstoppable.
Tunafanyika watu ambao si kuzuiliwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nakende lila tiwangetheti bau.
Hata Delila aliachwa pakiwa kinywa wazi.
Niwisi niwe wametia meani na mundu umesuba.
Unajua ndiye aliweka kwa mwanamume hapa.
Atiwe vauna katanda kake walanitia.
Aliachwa hapo na kitanda chake alipokitandika.
Nundu wobako, nundu wobako wa nundu wobako.
Pako, pako, pako.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are getting out
Tunatoka nje
in the mighty name of the Lord.
kwa jina kuu la Bwana.
Nothing can stop the church.
Hakuna kitu chaweza kusimamisha.
Can we celebrate like unstoppable people?
Tushangilieni kama hatuwezi kushtuliwa. Hallelujah.
Glory to God.
Tukufu kwake Bwana.
Show you something.
Keti chini nikuonyeshe jambo.
We may not even go far
Inawezekana tusiendelee
because I feel we have done it
sababu nahisi ya kwamba tumeitenda
after taking the gate.
baada ya kunyakua yale malango.
But I want to show you one more thing.
Nataka kuonyesha kitu kingine kimoja
In the prophecy to Cyrus,
katika unabii wa Cyrus,
in Isaiah 45,
katika kitabu cha Isaya 45.
I just give you this revelation and I pray.
Nataka kupatia ufunuo huu tu alafu nikaombe.
The points I can give in part 3.
Hizo points naweza kuzitoa sehemu katika awamu ya tatu.
The prophecy to Cyrus
Sasa ule unabii kwa Cyrus
came 2,000 years before it happened.
basi ukaja kutimia miaka 2000 kabla ya kufika.
And this man called Cyrus, anointed, he was not a believer.
Na huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Cyrus alikuwa amepakwa mafuta, hakuwa muamini.
He was not an Israelite.
Yeye hakuwa Mwisraeli.
But God decided to use him.
Lakini Bwana Mungu akaamua kumtumia.
Come here, the two brothers here.
Kujeni hapa ndugu wawili.
Come here, Elijah.
Kuja Elijah.
This is now Babylon. Of course, you can't be Babylon.
Sasa hii ni Babylon, lakini huwezi kuwa Babylon.
And this is Medes, you know. I don't know what it's called, but Medes, the kingdom of the Medes. Medes.
Sasa huyo ni the Medes.
Yeah. Medes, how what? Then, this Cyrus
Hao watu. Sasa huyo Cyrus
is not a Jew.
yeye si Myahudi.
The Jew, Moses, has been taken captive and is suffering under the Babylonians.
Musa amechukuliwa mtumwa na basi anateseka kule kwa Wababiloni.
This is now the Jew.
Sasa huyu ndiye Myahudi.
He is suffering under these two kingdoms.
Sasa anateseka chini ya falme hizo mbili.
Look at this revelation.
Angalia ufunuo.
God makes a serious decision
Mungu anafanya uamuzi wa kumaanisha
to anoint an heathen
sasa kupaka mafuta mtu wa dunia wa mataifa kwa jina lake Sila,
in the name of Cyrus to come and attack these two kingdoms
ili haje kuwashambulia falme hizi mbili,
so that the Jew may become free.
ili huyu Myahudi awe na uhuru.
I came with a revelation.
Nimekuja na ufunuo.
Some battles you are fighting today,
Vita vingine ambavyo napigana nazo leo,
and this is going to happen to 30 people
na hii itatendeka kwa watu 30 wao wananitazama hapa.
who are watching me here. God is going to use even heathens
Mungu atatumia watu ambao sio waamini
to fight for you.
wa kupiganie.
They will fight for your next appointment.
Watapigania kile cheo chako kingine.
They don't have to be born again or full of the Holy Ghost.
Sio lazima wameokoka ama wamejawa na Roho Mtakatifu.
God has the power to anoint an heathen
Mungu yuko na nguvu za kupaka mafuta mtu wa taifa lingine kwenda aseme
to go and say, this woman, this man should get this appointment.
huyu mwanamke, huyu mwanamume anastahili kupata hiyo kazi.
That is what is going to happen.
Hivyo ndivyo kutafanyika.
One day some people wanted to toss me up and down.
Siku nyingine watu wakapenda wakataka kunirusha hapa na pale.
One of the heathen stood,
Mtu wa mataifa moja akasimama akasema,
got several pickups,
basi akapata vehicles kadhaa
vehicles, and they packed those vehicles with men who are violent.
na akaweka watu wa kisirani, watu wabaya katika hayo magari.
And they said, whoever wants to touch this man,
Akasema wote ambao anataka kugusa huyo mtu
let him cross this gate.
avuke katika lango hilo.
I was saved by an heathen.
Mimi nikaokolewa na mtu ambaye hajaokoka.
Can you pretend like you are touching him?
Basi ukajifanya kama Haya, wapige sasa.
Fight them. And when you are fought, accept. When you are fought, accept.
Na ukipigwa basi ukubali, kubali ukipigwa.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Celebrate like you are free, Bwana.
Basi shangilia, huwa na furaha kama mtu yuko na uhuru.
Celebrate. Amen. May your Cyrus come.
Basi na Sila wako kaingie.
I know, Matheka, you would have organized that drama in a better way. We are going to see it on Sunday. It was not very organized. But begin to know
Lakini uanze kujua
some of the things which has been bothering you.
baadhi ya vitu vingine ambavyo vimekuwa kulemea
Some even,
watu wengine ambao hawajaokoka,
even the wealth you are going to get,
hata utajiri ambao utapata,
the wealth of the saints is kept by the heathen people.
ile mali ambayo imewekwa na watu wa dunia,
May your Cyrus come on board and begin to fight for you.
sila yako wako kaingie naanze kukupigania
And may your freedom come
na uhuru wako ukaje kwa jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Now stand up and everybody begin to break every limitation.
Sasa simameni,
Rise above your limitation.
kila mtu aanze kuvunja kila kizuizi.
We are rising up above every kind of a limitation in the mighty name of the Lord.
Tunainuka juu zaidi kila aina ya kizuizi kwa jina kuu la Bwana.
Listen to me for a minute.
Nisikilizeni kwa dakika.
Psalm 24 verse 9.
Zaburi 24 mstari wa 9.
Let this be our prayer.
Wacha haya yawe maombi yetu.
Psalm 24 verse 9.
Zaburi 24 mstari wa 9.
The Bible says, lift up your heads.
Biblia inanakili, inueni mikono yenu.
We are reading there.
Sasa tunasoma hapa,
Lift up your heads,
inueni vichwa vyenu
all ye gates.
enyi malango.
Karababa shilalaba. Some gate is going to lift its head.
Basi malango mengine yatainua vichwa vyake.
Whatever gate is standing against you,
Lolote na lango ambalo linasimama mbele yako,
even lift them up,
hata kuinua juu,
ye everlasting doors.
nyinyi milango ya milele.
There are doors which look like they are everlasting, and then the King of glory shall come in.
Kuna malango ambayo yanaonekana ni milele, na hivyo basi mfalme wa utukufu atapata kuingia.
Let every gate lift its head.
Wacha kila lango liinue kichwa chake,
If you don't know how to, even if you don't know how to pray,
hata kama hujui vile
command every gate tonight.
amuru kila lango jioni ya leo.
Father, in the name of Jesus, we are commanding the gates.
Baba, kwa jina la Yesu tunaamuru malango,
Let them lift their heads.
wacha yainue vichwa vyao, wacha yainue vichwa vyao, wacha yainue vichwa vyao,
Let them lift their heads. Let them lift their heads, that the King of Kings may pass.
ili mfalme wa falme akapite, Bwana wa mabwana, mfalme wa utukufu.
The Lord of Lords, the King of Glory. We are commanding every gate.
Tunaamuru kila lango, tunaamuru kila lango likatoe njia.
We are commanding every gate to give way. The gates which have been fighting the saints, the gates which have been fighting the church, the gates which have been fighting the families.
Malango haya yamekuwa akipigana wana, malango haya yamekuwa akipigana kanisa, malango haya yamekuwa akipigana familia.
We are going to break them.
Tutayavunja, tunakabiliana nayo,
We are dealing with them. We are commanding them to bow
tunayaamuru yaanguke chini sasa hivi kwa jina la Yesu.
right now. In the name of Jesus, every gate of failure, every gate of poverty, hear the word of the Lord.
Kila lango la kushindwa, kila lango la umaskini, tazama neno la Bwana,
Lift up your heads.
inua kichwa chako, inua vichwa vyako, nyinyi milango ya kale,
Lift up your heads. You ancient doors. You have been there for too long.
mmekuwa hapo kuzimu.
We are commanding you to give way. We are commanding you to give way.
Tunayewaamuru mpate njia, tunawaamuru mtoe njia.
Leave our parents alone.
Acha watu wazazi wetu, acheni kaka zetu,
Leave our brothers alone. Leave our sisters alone.
acheni dada zetu, waacheni peke yao.
Leave them alone. May the anointed Cyrus come and fight for us.
Na kati ya Sila aje kupigana kwetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Somebody continue to pray.
Mtu aendelee na kuomba.
Make a cry to God.
Wewe toa kilio kwa Mungu,
Your gate is getting removed.
lango lako linaondolewa,
Your gate is getting removed.
lango lako linaondolewa kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Your gate is getting removed.
Lango lako linaondolewa.
You are living in a gateless world.
Unaishi katika dunia ambayo ina lango, ulimwengu usio na malango, ulimwengu ambao una lango,
A world without gates. A world without gates. Because you are carrying them away to your freedom.
kwa sababu unayabeba kuyaondoa kwa uhuru wako, unayabeba kuyapata uhuru wako, unayabeba Beba kwa uhuru wako.
Carrying them away to your freedom. Carrying them away to your freedom. Thank you, Jehovah, for the miracles of the lifted gates.
Asante Jehova kwa miujiza wa milango imeinuliwa.
The gates are no more.
Malango hayapo tena, malango hayapo tena.
The gates are no more. I see a way where there was a gate.
Naona njia ambapo kulikuwa na lango, naona njia palipokuwa na lango, naona njia
I see a way where there was a gate. I see a way where there was a gate.
pale palipokuwa na lango.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Rabababa shilalaba. Rekabakalabagandaba. Rabababa shilalabaya. Rabababa shilalabaya. Ribababa katalababa. Ribababa katalababa. Oh yes. Inda baba shilalababa. Rabababa katalababa. Some of the people have really suffered.
Baadhi ya watu wengine wameteseka sana.
Some of the people have really suffered.
Watu wengine hakika wameteseka sana.
It is time for every gate to go.
Ni wakati wa kila lango liondoke,
Time for every gate to be broken.
wakati wa kila lango livunjike,
Time for every gate to disappear.
wakati wa kila lango litoweke kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Rakatalabagandabaya.
Asante Bwana.
The gates are bowing down.
Malango yanaanguka chini,
The gates are bowing down.
malango yanainama chini.
Let us pray against the gate of unemployment.
Cheni tuombe kinyume lango la kukosa kazi.
We have so many youth who have gone through school and college.
Tunao wanarika wengi ambao wamepitia mashule na vyuo
They have tarmacked for a long time.
na wametembea sana pasipo na kazi.
Something is telling me the time for tarmacking is over.
Kitu kinaniambia wakati wa kutangatanga umeisha.
Take 20 seconds.
Chukua sekunde 20
Lift the gate of unemployment.
ukainue lango la kukosa kazi.
Father, we take authority over the gate of unemployment
Bwana anachukua mamlaka juu ya lango la ukosefu wa kazi katika taifa la Kenya,
in the nation of Kenya. Among the people under my voice, we declare today, doors of employment are going to open for the children represented here.
kati ya watu ambao wako chini ya sauti yangu, tunatangaza leo milango ya kupata kazi itafunguka kwa watoto ambao wakilishwa hapa kwa jina kuu la Bwana.
In the mighty name of the Lord, may the gate of unemployment be lifted now.
Malango ya ukosefu wa kazi yakainuliwa sasa kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. While we are praying, some of the youth represented here and elsewhere have reached the edge of getting married.
Tukiwa tunaomba, baadhi ya wanaorika wengine wamekilishwa hapa na kwengine wamefika kiwango cha kuolewa, na kuna malango
And there are gates which hinder only matrimonies, which hinder people from getting married.
wanazuia harusi safi, wanazuia watu wasiolewe.
Take 20 seconds and lift every gate.
Chukua sekunde 20 na uinue kila lango.
Somebody pray earnestly.
Mtu aombe kwa bidii, ombea kwa wanarika
Pray for the young people. In due season, they are receiving their marriage.
katika majira wanapokea ndoa zao kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Listen to gates.
Enyi malango sikia, inueni vichwa vyenu nyinyi malango
Lift up your heads. You gates who hinder the marriage of the young people.
ambao mnazuia harusi za wachanga.
We are breaking such gates.
Tunavunja malango hayo, tunavunja malango hayo kwa jina la Yesu.
We are breaking such gates. In the name of Jesus, we declare the youth shall operate in gateless life, and they shall get their families in time.
Tunatangazia wanarika watafanya kazi katika maisha yasiyo na malango, na watapata familia zao wakati ufao kwa jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Listen to me, church.
Nisikilizeni kanisa,
Money has become rare. Businesses have gone down.
mabiashara yameenda chini,
We are lifting the gate, the gate of poverty, where businesses go down.
tunainua malango, lango la umaskini pale biashara zimeenda chini.
Take few seconds and lift every gate blocking businesses, blocking wealth.
Chukua sekunde kadhaa na ukainua kila lango inayozuia mabiashara, inayozuia utajiri.
It is the will of God that you receive the ability to make wealth.
Ni mapenzi yake Mungu ili upokee uwezo wa kufanya utajiri.
Gates of debt, gates of debt, we break you, we destroy you Gates of poverty.
Sio madeni, malango ya madeni tunakuvunja, tunakuharibu Malango ya umaskini,
Gates which destroy businesses.
malango ambayo yanaharibu biashara.
We break your power in the mighty name of the Lord.
Tunavunja nguvu zako kwa jina kuu la Bwana.
Thank you for breaking the gates.
Asante kwa kuvunja malango.
Let us deal with the gates which hinder good health.
Wacha tukabiliane na malango ambao wanazuia afya nzuri.
It is the will of God that we be healthy in any age of our life.
Ni mapenzi yake Mungu ili tuwe na afya nzuri katika umri wowote wa maisha yetu.
Thou gates of sickness and disease, thou gates of ill and diseases, nobody under my voice shall be buried.
Malango ya magonjwa, malango ya maradhi ya mtu aliye chini ya sauti yangu atazikwa.
I am breaking every spirit of death caused by undue sickness.
Ninavunja kila roho wa kifo kusababishwa na maradhi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we shall not allow you, corona, to continue killing people.
Hatutakuruhusu na kuua watu.
Diabetes, we refuse.
Wewe kisukari
High blood pressure, arthritis, COVID-19, HIV, AIDS.
kupandwa na arthritis, corona na ukimwi.
You shall not kill our people.
Wewe hutaua watu wetu.
We stand against you in the name of Jesus.
Twasimama kinyume nawe kwa jina la Yesu.
Ulcers and acidity, you shall not kill our people.
Hey, hutaua watu wetu.
We refuse to go through surgery.
Tunakataa kupitia katika
Gates of surgery, we break your power in the name of Jesus.
kupitia upasuaji. Tunavunja nguvu kwa jina la Yesu.
Nobody under my voice shall be admitted in hospital.
Hakuna aliye chini ya sauti yangu atalazwa katika hospitali.
Refuse to be admitted.
Kataa kulazwa.
Health is your portion.
Afya nzuri ni sehemu yako.
Gates of staying in hospitals, we refuse your power in the mighty name of the Lord.
Malango ya kulazwa hospitalini, tunakataa nguvu zako kwa jina kuu la Bwana.
Now pray for the grace of preservation.
Sasa omba kwa neema ya kuhifadhiwa.
You shall be preserved.
Wewe utahifadhiwa.
This church shall be preserved.
Kanisa hili litahifadhiwa.
Our children shall be preserved.
Watoto wetu watahifadhiwa.
No more accidents.
Hakuna ajali tena.
Grace for preservation shall prevail in our lives.
Neema ya kuhifadhiwa itashinda katika maisha yetu.
We thank you, God.
Tunakushukuru Mungu.
Your money shall not be diverted
Pesa zako hazitaenda kwengine katika mahali pabaya.
to the wrong pit. Your money shall come to you.
Pesa zako zitakuja kwako.
No more diversion of blessings.
Hakuna kuelekezwa kwengine kwa baraka zetu.
In the mighty name of the Lord.
Kwa jina kuu la Bwana tunakushukuru na kuheshimu.
We thank, we honor you. You are here today.
Basi uko hapa leo,
You went back or you are not born again.
ulirudi nyuma ama hujaokoka,
You are saying, I want to come back to God.
na unasema nataka kumrudia Mungu.
All these things cannot happen
Mambo haya yote hayawezi kutendeka
without a proper commitment to the Lord.
pasipo na kujitolea kwa Bwana.
We shall pray for you.
Tutakuombea.
Show the Lord your hand.
Onyesha Bwana Mungu mkono wako, yeye atakuona.
He is going to see it. You want to give your life to Jesus?
Unataka kumpatia Yesu maisha yako?
We will pray for you.
Tutakuombea.
Father, in Jesus' name, we release grace upon everybody in the house.
Baba, kwa jina la Yesu tunaachilia neema juu ya kila mtu katika nyumba, neema ya kuhifadhiwa hata kwa watazamaji wetu.
Preservation grace, even to our viewers. May the Lord preserve you and rise above every limitation in the name of Jesus.
Bwana Mungu awahifadhi na uinuke juu ya kila kizuizi kwa jina la Yesu.
Thank you, God. We pray this in Jesus' name.
Asante Mungu, naomba haya kwa jina la Yesu.
Amen. Give the Lord a hand clap.
Amen. Pigia Yesu makofi.